Yes, kama kawa, karibu sana kwenye Stories za Town. Mimi naitwa Brains, hii hapa hivi ni Global TV. E bana, kama unakumbuka Harmonize kipindi hicho bana, naomba msamaha sana. Kitu ambacho alikuwa kikiongea na akisisitiza mara kwa mara ni kuja kufanya mazoezi ya pamoja yeye na Kajala. Pale tu ambapo siku moja itatokea wamerudiana, kitu cha kwanza Harmonize kufanya basi itakuwa ni kufanya mazoezi na Frida, au sio? Ingawa kumekuwepo na stories za kwamba tayari wamesharudiana, evidence mbalimbali zimekuwa zikionekana kwamba watu hawa wako karibu kabisa na wanaishi pamoja, lakini haikuwa haijawahi kuonekana wako pamoja, na watu wengi walikuwa wakitamani sana kuona Harmonize pamoja na Kajala wanaonekana kwenye picha ya pamoja au video sehemu tofauti tofauti, ikiwa ni nyumbani au sehemu ambazo wanapenda kutoka na issue kama hizo, lakini hamna ambaye alikuwa ameshawahi kupata picha ambayo ikimwonyesha Konde Boy akiwa na Frida aka Kajala, you understand? Sasa naweza nikasema kitu hiki kimetimia bana, baada ya Kajala leo kupitia pale kwenye ukurasa wa Instagram, Insta story yake pale kuweka video ambayo ikimwonyesha akiwa na Harmonize wakiwa gym. Of course Harmonize alikuwa nyuma ya Kajala huku akiwa ameshikilia vitu fulani hivi kama nondo za kwenye gym pale, huku akipitisha miguu yake juu ya kichwa cha Kajala na issue kama hizo. Baadaye akashuka pale design fulani hivi wakawa kama wanacheza hivi wimbo ambao ni wa Harmonize unaitwa Deka. Kwa hiyo imekuwa ni kitu kikubwa sana kwa mashabiki ambao wanawafuatilia watu hawa wawili, lakini pia ambao wanapendezwa na mahusiano yao bana. Umeona? Kwa hiyo video hii imeenda viral sana, ukipita pale kwenye Insta story ya Kajala utakutana nao, lakini pia peji zingine za Instagram wamepita na video hii kuonyesha kwa mara ya kwanza Harmonize na Kajala toka wamerudiana, basi wameonekana kwenye picha ya pamoja na ikiwa ni gym. Kama nilivyokuambia, ndoto ya Harmonize wakati anaomba msamaha kipindi hicho alikuwa akitamani sana kufanya mazoezi siku moja na Kajala. Tunafahamu Kajala amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana mazoezi na of course anamiliki gym yake ambayo kuna watu wanakuja kufanya pale mazoezi na anajiingizia kipato na issue kama hizo. Lakini Harmonize design fulani hivi kitambo kidogo alikuwa weight kama imeongezeka hivi, kwa hiyo ameanza kupiga mazoezi na alikuwa anasema mara kwa mara kwamba ana be inspired by Kajala, yani Kajala anamuinspire Harmonize kufanya mazoezi zaidi ili kupungua. Sasa wameamua kuingia wawili gym. Niangalizie hilo balaa litakuwaje, kwamba Harmonize atakuwa fit kabisa, na kwa upande wa Kajala ataendelea kuweka mwili wake yani look good kama ulivyo kwa sasa, au sio? Dondosha comment yako hapo chini, lakini pia subscribe ili kupata taarifa nyingi za entertainment. When it two Brains, ni cheki pale kwenye Instagram, nenda kama brains_tz. You understand? I'm out man.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pap, urahisi wa maisha.